Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwanza kabisa tuanze kwa kumshukuru Mungu kwa kuweza kurudi salama baada ya ziara ya kanda ya Ziwa. Nafikiri tulifika jana salama na baada ya kufika tuliweza kuwapa wachezaji mapumziko kwenda nyumbani, ila usiku tuliingia kambini kwa ajili ya mechi ya leo. Tumemaliza maandalizi yetu kwa mazoezi ya leo asubuhi kwa tayari kwa mchezo wa kesho. Kwa kweli tumejiandaa kwa sababu hesabu zetu sisi ni kuweza kutetea ubingwa. Huwezi kutetea ubingwa kama huwezi kuchukua kila pointi tatu ambazo unakutana nazo. Haitakuwa mechi rahisi. Kila siku nasema kwamba sasa hivi tunakwenda katika hatua ya mwisho. Kila timu imeweza kujiandaa vizuri kwa ajili ya kumaliza ligi salama. Polisi Dodoma ni timu ambayo imepanda ligi, imekuwa na ushindani mkubwa sana, sio timu nyepesi, ni timu ngumu. Ukiangalia game yao ya mwisho imecheza na Azam, Dodoma Jiji, angalia ilivyocheza na Azam, kidogo imeweza kuleta upinzani mkubwa sana.
Dodoma Jiji.
Kwa hiyo sisi tumechukulia kwa uzito mkubwa sana mechi ya kesho, tuhakikishe tunapata pointi tatu muhimu. Kwa hiyo pamoja na ugumu wao na ubora wao, lakini lazima tupate pointi tatu muhimu. Kwetu sisi kitu kizuri ni kwamba tulikosa katika mechi iliyopita baadhi ya wachezaji kwa ajili ya adhabu ya kadi tatu za njano, mchezaji kama Pascal Wawa, Luis Miquissone pamoja na Tadeo Lwanga. Tunashukuru kwamba katika game ya kesho wanarudi, lakini tutamkosa Tadeo Lwanga peke yake ambaye amepata msiba wa dada yake ambaye hayuko nchini. Luis na Wawa watakuwepo kwenye mchezo wa kesho. Kwa hiyo kwetu sisi ni kitu kizuri na kinatupa jeuri ya kuweza kupata matokeo ya pointi tatu katika game ya kesho.
Sawa, mwalimu ameeleza maandalizi kiufundi pamoja na wachezaji atakaowakosa. Labda sasa kuna taarifa gani nyingine ambayo tungependa kuipata kutoka kwake? Wanahabari, karibuni kwa maswali. Karibuni kwa maswali. Yes, anza hapo brother.
Mwalimu, tunaona kwenye kanda ya Ziwa kumekuwa kuna ugumu sana wa ile soka biriani ambalo nyinyi huwa mnapenda kuitumia falsafa yenu kuonekana. Mnarudi uwanja wa Mkapa, ni kipi ambacho mmewaambia wachezaji wenu wakifanye kwa ajili ya kurudisha ile falsafa yenu na hesabu zenu kiujumla?
Nafikiri ni kutokana na ubovu wa viwanja, ni ngumu sana kucheza katika falsafa yetu ambayo sisi tumezoea. Ukiangalia tumeenda kucheza mechi ya Shinyanga ilikuwa ngumu kidogo, at least Kagera Kaitaba ilikuwa nzuri. Mechi ya juzi kwa hiyo haikuwa nzuri kwa sababu tulihitaji pointi tatu kutokana na uwanja ulivyo. Mimi nafikiri tumerudi kwenye uwanja wetu, uwanja ambao tumezoea, uwanja ambao tumekuwa tukitoa burudani ya kutosha kabisa. Nafikiri tumerudi kwenye falsafa yetu. Watu waje kesho kwa wingi waone burudani katika game ya kesho.
Swali la pili.
Mwalimu, kwanza hongera kwa alama tatu za kanda ya Ziwa ambazo zinawafanya mnaongoza ligi kwa hivi sasa kwa tofauti ya alama moja. Kikubwa mimi ambacho nilikuwa nataka kufahamu, mchezo wa kwanza ambao mlicheza pale CCM Jamhuri Dodoma, matokeo yalikuwa ni 2-1, na katika matokeo hayo ukiangalia mchezo ulikuwa mgumu kwa upande zote mbili. Hata imepata matokeo ya ushindi, lakini kwa ugumu mnakwenda kukutana na Dodoma ambayo pia iko bora katika msimamo, inashika nafasi ya 6. Pengine ni ugumu upi ambao wanao Dodoma nyinyi mtauchukulia kama njia ya kuhakikisha kwamba mnakwenda kupata matokeo mazuri?
Kwanza hatukurudi na pointi tatu kanda Ziwa, Tumekuja na pointi 9. Kwa hiyo nafikiri nimetoka kuongea kwamba sio mechi rahisi. Dodoma ni wagumu, ni timu ambayo imekuwa na performance nzuri sana. Tumejiandaa pamoja na ugumu wao, tuhakikishe tunapata pointi tatu muhimu katika game ya kesho.
Swali la mwisho.
Labda coach, tunaingia na tahadhari gani ukizingatia kwenye mzunguko wa pili wa ligi kumekuwa na matokeo mengi ambayo watu walikuwa hawatarajii?
Tahadhari ni kwamba tumekuwa hatuna dharau na mtu yote ambaye tunakutana naye. Kitu cha msingi ni kwamba tunakwenda kucheza game kama tunacheza finali. Tuhakikishe lazima tupate alama tatu. Nimeshasema kwamba nia yetu sisi ni kutetea ubingwa. Huwezi kupata ubingwa kama hutapata pointi tatu kwa kila game unayokutana nayo. Kwa hiyo tumejiandaa tuhakikishe kutetea ubingwa wetu kwa kupata matokeo ya pointi tatu katika game ya kesho.
Asante mwalimu, tukutakie mchezo mwema. Unaweza kushift hapo ili captain na yeye azungumze.
Asante sana.
Karibu. Kwa upande wa wachezaji sasa, mwalimu ameongea kiufundi, maandalizi ya timu, lakini wanaoandaliwa ni nyinyi wachezaji. Labda mkiwa peke yenu mna vitu vyenu mnazungumza na mna maandalizi yenu pia, kwa maana ya kujengana kisaikolojia. Waambie waandishi wa habari sasa, upande wa wachezaji umejiandaje kuelekea mchezo huu dhidi ya Dodoma Jiji kesho?
Naam, Kwa kifupi kwamba tumerudi nyumbani. Nafikiri tulikuwa na game tatu away ambazo ni Kanda ya Ziwa, na malengo ya mwalimu na malengo sisi kama wachezaji ilikuwa ni kurudi na pointi 9, na tunashukuru Mungu kwamba tumelikamilisha hilo. Kwa hiyo tumerudi nyumbani na tupo uwanja nyumbani, kwa hiyo tutatumia vizuri uwanja nyumbani, na kama wachezaji walimu washafanya kazi yao kutupa maelekezo jinsi gani ambavyo tunataka tucheze na tuhakikishe kwamba kesho tunapata pointi 3 muhimu. Kwa hiyo tushajiandaa vizuri na tutafuata maelekezo ya walimu wetu kama ambavyo wanatuelekeza.
Maswali kwa nahodha Mohamed Hussein.
Kapteni, mmekuwa mkicheza mechi back to back kwenye kipindi cha muda mfupi kuelekea mchezo wa kesho. Je, kucheza mechi hizi mfululizo hazitaweza kuathiri? Ukiangalia Dodoma Jiji jinsi walivyokuwa wazuri.
Yeah. Kuelekea game ya kesho nafikiri kucheza mechi karibu kwa kila baada ya siku chache nafikiri ina ubaya wake na una uzuri wake, lakini kwa upande wetu sisi naweza kusema kwamba ina uzuri kwa sababu inatujengea mechi fitness na confidence zaidi, kwa sababu kila game ambayo inakuwa tunaenda kucheza tunapata matokeo mazuri. Kwa hiyo inatujengea kwamba hata hii game ya kesho ambayo tunaenda kucheza pia tutapata matokeo mazuri.
Swali la pili.
Mohamed, mimi swali langu ni moja. Nyinyi kama wachezaji mnakuwa hivi karibuni tumeona Tadeo Lwanga ni miongoni ambao ni wachezaji wanaunda kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Labda kukosekana kwake katika mchezo wa kesho inapunguza nini kwenu nyinyi kama wachezaji? Mnauona wapi sasa ugumu wa mchezo kwa kukosekana kwa Tadeo Lwanga?
Kwenye timu ndio maana ikaitwa timu, kila mchezaji ana umuhimu wake. Nafikiri hata tulivyocheza Gwambina kule kuna watu hawakosekana na tumepata matokeo.
Swali la mwisho. Swali la mwisho kabla hatujawakaribisha Dodoma Jiji.
Unawaambia nini wapenzi wa Simba ikiwa ni baada ya michezo mitatu mmecheza ugenini na mmerudi nyumbani, kujitokeza kwa wingi kuwapa support ili muweze kuendeleza kupata matokeo chanya?
Yeah. Kama nilivyosema awali kwamba walituma kazi ya kwenda Kanda ya Ziwa kurudi na pointi 9, hiyo tumeikamilisha. Kwa hiyo na wakazi wa Kanda ya Ziwa nafikiri walifanya kazi yao kwa ufasaha sana. Mashabiki wa kule kiukweli tunawapongeza na tunawashukuru sana sababu wamerahisisha kazi yetu na tumerudi na pointi 9. Kwa hiyo kilichobakia ni waliokuwepo Dar es Salaam, I mean kwamba mashabiki wa Dar es Salaam pia kesho ni zamu yao kuja kusupport timu yao na kuhakikisha kwamba wanaondoka na pointi 3.
Asante na tuwatakie mchezo mwema.
Asante. Bwana, piga kula.
Fresh mwanangu diwani. Haina no. Sasa mwalimu. Kibacho alikuwa wapi?
Alikuwa anaoga alikuwa.
Ah. Alikuwa anaoga. Pendeze. Tuko tayari jamani? Tumehamia Dodoma sasa. Tumehamia Dodoma. Tuko vizuri? Mwalimu, tumetoka kuzungumza na coach pamoja na nahodha wa Simba Sports Club, lakini sasa ni wakati wa wewe mgeni. Simba imetoka kupata matokeo chanya kwenye michezo mitatu ya ugenini na kesho anakuwa kwenye uwanja wake wa nyumbani. Jambo hilo wewe unalifahamu na bila shaka kwenye maandalizi yako ni katika vitu ambavyo inawezekana umekuwa ukivifanyia kazi. Unaenda kupambana na timu ambayo pia inaongoza ligi. Labda kwa kifupi tu waambie waandishi wa habari timu yako umeiandaaje na kwamba kama kuna wachezaji wote utawakosa kwenye kikosi chako kutokana na sababu zozote zile.
Ya, kwanza napenda kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Nashukuru tumefika salama Dar es Salaam ambapo ndio makazi ya kwetu hasa. Tuko kikazi tu kule Dodoma. Timu yetu tumejiandaa vizuri kwa mchezo na Simba hapo kesho, kwa sababu Simba tunajua wanaongoza ligi. Hapa Dar es Salaam ni nguzo yao kuu na ni ngome kwenye uwanja ule, hawajafungwa naamini mpaka hivi sasa. Lakini kuna kitu ambacho sisi tumejiandaa, tunataka tuwa surprise kesho ambacho kitafanya tupate pointi 3 kwenye mchezo huu. Sababu lengo kubwa la timu ya kwetu ni kupata pointi 6 ili tubaki kwanza kwenye ligi kuu.
Na mechi ya kesho tumejipanga sana kuhakikisha tunapata pointi 3 ili mechi inayokuja tumalize tuwe huru.
Sawa, mwalimu anasema pointi 3 za kesho na zingine 3 ndizo lengo kuu ili wawe huru. Labda kama kuna maswali kutoka kwa waandishi wa habari. Haya, wewe uliyejificha huko nyuma.
Tumeshuhudia timu nyingi sana ambazo zilikuwa zinafanya surprise katika uwanja wa Taifa, surprise inakufa kutokana na kiwango ambacho Simba wanacho sasa hivi na quality ya wachezaji ambao wanayo. Lakini pia mchezo wa kesho kama Dodoma Jiji endapo mtashinda mtafikisha alama 41 bila shaka, na kuna timu ambayo ina alama hizo za 41 ambayo ni Biashara. Tofauti ya magoli ya kufungwa na kufunga, nyie mtakuwa mna faida ya goli moja. Endapo mkishinda mtakuwa mnaenda katika nafasi ya nne bila shaka. Ugumu wa mchezo huu kwa vitu hivi viwili ambavyo nimekueleza uko wapi kwako?
Ya Simba ina wachezaji wazuri, wana quality kweli unachosema, na wana ubora kwenye uwanja wa Mkapa, lakini lazima utambue kila timu ina malengo ya kwake. Sisi lengo namba moja ni kubakia kwenye Premier League, na kubakia kwenye Premier League tumeweka michezo kadhaa ya kupata point. Mojawapo ni mchezo wa kesho dhidi ya Simba. Tutapambana na plan tumeshaiandaa nzuri ili tupate point 3. Na ukiangalia point 41 ambazo anazo Biashara, si we don't care about it. Kikubwa ni kupata zile point 3 ambazo sisi zitasaidia kubaki kwenye ligi kuu bila kujali nafasi ya ngapi wala ya ngapi. Nafikiri swali lako limejibika vizuri, eh? Asante sana. Mwingine kama ana swali?
Swali la pili. Nasibu.
Ukimsikiliza Matola amesema kwamba anazihitaji alama tatu za mchezo wa kesho, na yeye pia umesema unazihitaji alama tatu za mchezo wa kesho. Pengine tutegemee bato ya aina gani kutoka kwenu? Lakini pia mkumbuke kwamba Dodoma haina matokeo mazuri pale inapokuwa inacheza ugenini, tofauti na uwanja wake wa nyumbani wa CCM Jamhuri.
Mimi kwanza nakataria Dodoma haina matokeo mazuri uwanja wa ugenini. Tumeshinda mechi ya Prison ambako watu wengi wameshindwa. Tumeshinda uwanja wa Morogoro kwa Mtibwa ambapo watu wengi walishindwa. Tumeshinda kwa Ruvu Shooting ambapo watu wengi walishindwa. Kwa hiyo unaposema ugenini si hatufanyi vizuri, hilo nalikataa. Lakini la pili, lazima utambue kwamba Simba wanahitaji point 3 ili waendelee kuweka gap na anayefuata chini na chini. Sisi hatuangalii hicho. Kikubwa kwetu ni kile ambacho tumekiplani. Kumbuka football ni mchezo wa tactics, eh? Mpira ni mchezo wa mbinu. Simba wana mbinu zao, wamejipanga, na sisi tuna mbinu zetu. Kikubwa anachokuomba njoo uangalie nini kitatokea kesho. Si tuko pamoja, eh? Yeah.
Swali la mwisho. Yes.
Mwalimu, timu yako inaonekana inaruhusu sana magoli mengi kipindi cha pili. Mechi iliyopita umeweza kutoa sare goli 2-2. Mmejiandaa vipi kuzuia safu ya ushambuliaji ya Simba ambayo ina washambuliaji ambao wana njaa sana?
Ya, unaweza kusema Simba washambuliaji wao wana njaa, lakini plani ambayo tumeipanga huwezi kuexpose kwa kila mtu. Tumeona mapungufu ya kwetu kweli, tuna concede magoli hasa second half. Na wanatucheza na Simba walitufunga goli la pili kipindi cha pili. Tumecheza na Azam wametufunga goli kipindi cha pili dakika za mwisho. Nafikiri hiyo ndio ingekuwa swali kubwa kwamba tuna lose concentration second half. Lakini nachokiamini kwenye plani ambayo tumejipanga mechi ya kesho, haya matokeo ya kuwa tuna concede magoli second half yasiendelee kuwepo. Unajua, eh? Na hilo tumelifanyia kazi kwenye mazoezi, na muda huu jioni tuna mazoezi tena ya kurekebisha hilo pamoja na kuangalia uwezo wa Simba uko wapi ili tufanyie plani ya kubomoa tena. Naona, eh? Nachokiamini ni kwamba wachezaji wa kwangu wakifata kile ambacho tunakifata siku zote na mistake ndogo ndogo za kupoteza umakini kipindi cha pili usipokuwepo, basi we can win the game again.
Kwa hiyo ile kauli mbiu ya mashabiki wa Dodoma ambao leo wataanza safari wanasema mnyama lazima afe uwanja wa Mkapa kesho itatimia.
Nawakaribisha mje muone. Hope so. Tumaini itakuwa hivyo. Nakukaribisha hata wewe. Njoo ushuhudie.
Itafika.
Usijenge hofu, nothing. Yani katika maisha usiwe na hofu kwa kuogopa fulani, lakini mimi nachokiamini nitafanya vizuri.
Bila zabibu kesho litapigwa.
Asi zabibu hatuna, zabibu ni kazi ambapo yanalimwa, lakini we want to win the game tomorrow. Nakukaribisha.
Asante sana mwalimu, tukutakie mchezo mwema.
Yeah. Asante sana.
Naomba tuzungumze na nahodha hapo sasa.
Okay.
Yeah. Bwana Kibacha.
Naam.
Mbele ya kamera mimi nakupa nafasi tu ya kuzungumza na mashabiki wa Dodoma Jiji ambao wako Dodoma na sehemu zote za Tanzania na nje ya Tanzania kuelekea mchezo wa kesho. Wawe na mawazo gani au wafikirie nini kinaenda kutokea kesho?
Kwanza mi kwa upande wangu kama nahodha wa timu ya Dodoma Jiji FC, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Tumefika jana Dar es Salaam na tumeamka salama salimini, hali ya hewa iko vizuri. Lakini mimi cha kuambia wapenzi wa mpira wa Dodoma na washabiki wa Dodoma Jiji FC kwamba naamini kabisa walitutuma mambo mengi tukayatimiza. Kwa hiyo hata hili ambalo tunalifanya kesho ni moja ya yale ambayo majukumu waliotupa. Kwa hiyo mimi kama nahodha na kikosi changu tuko vizuri, tuko imara kuhakikisha kesho tunarudisha yale maagizo tuliopewa kutoka Dodoma. Kwa hiyo watarajie kitu kizuri kutoka kwetu kwa sababu wao ndio kila kitu kwetu. Kwa hiyo hili jambo letu lifanikiwe, inabidi tutimize yale ambayo tumeagizwa.
Kibacha yuko hapa na yuko tayari kujibu maswali matatu.
Nyinyi kama wachezaji mlipoteza mchezo wa kwanza nyumbani, mnakuja kucheza kwa Mkapa, hamasa kama wachezaji iko vipi kwa sasa?
Mimi naamini hata kama uliangalia mechi yetu na Simba nyumbani, nadhani hata performance uliona. Tulipoteza kwa goli 2-1, lakini ilikuwa ni mpira ambao ulikuwa unashabiana kwa sababu sisi tuliataki kwa nguvu na wao wakataki kwa nguvu, lakini makosa tuliyofanya waliyatumia. Lakini naamini kwa mechi ya kesho kila ambacho tulikifanya ambacho kilikuwa kina makosa tutakifanyia kazi tena leo kwa mara ya mwisho, huu muda ambao tunaenda jioni, ili kurekebisha yale makosa madogo madogo ambayo tulikuwa tukiyafanya ili tuweze kufanya vizuri mchezo wa kesho.
Swali la pili Yasibu.
Sawa. Kibacha, kuna mtu aliuliza swali kwamba mnaruhusu sana mabao second half, si ndio? Hasa mwishoni, kama mchezo uliopita mlicheza na Azam, mliruhusu bao mwishoni kabisa mwa mchezo, na mwalimu amesema atakwenda kulifanyia kazi. Sasa wewe kama nahodha, lakini pia wewe ndio mtu ambaye una jukumu hilo la sehemu ya ulinzi, ni beki namba 5 pale, ambaye ndio upo sehemu yako, pengine hili tatizo tutegemee likijitokeza tena katika mchezo wa kesho ama ndo limekwisha kabisa?
Mimi kwanza nimetaharuki sana na lile swali kwa sababu kama anaangalia mpira na anifuatilia Dodoma Jiji FC, sisi tuna michezo karibia 7. Hii raundi ya pili tumepoteza mchezo wa juzi, tena hatujapoteza, tumefungwa goli, tumepata pacha, lakini hatukufungwa goli dakika hizo anazosema. Arudi nyuma angalie rekodi ya mechi zetu tulizocheza, tumeruhusu magoli ya design hiyo dakika za mwisho. Tumecheza mechi moja, tumeruhusu goli moja dakika za mwisho. Kwa hiyo sisi hatuko vibaya.
Kwa maana hiyo kesho Kagere, Boko.
Yaani hilo ndio jukumu letu ambalo sisi kama wachezaji tunatakiwa tukalitekeleze pale. Kwa hiyo haijalishi Kagere, haijalishi Mugalu, haijalishi sijui nani. Sisi kama Dodoma Jiji FC tumejipanga kwenda kupambana na Simba kesho ili tupate matokeo mazuri.
Masudi.
Kapteni, kocha amekiri kuwa Simba wana quality players, pia wana timu nzuri. Kwa upande wako wewe, kauli ya mwalimu ambayo kaikubali, wewe unaisemaje kama mchezaji?
Ya, mimi na appreciate kwamba Simba wana wachezaji waliokuwa bora, lakini ubora wao utategemeana na udhaifu wetu. Kwa hiyo sisi tukijipanga kwa ubora wetu, naamini tutaweza kupambana na tupate matokeo.
Shukrani sana.
Swali la mwisho kabisa. Ya, sawa.
Nyinyi kama wachezaji, plani yenu kesho, kama mkipata alama tatu muhimu, baada ya hapo sasa mahesabu yenu yatakuwa ni kubaki tu kwenye ligi au plani yenu kubwa ni kushiriki michuano ya kimataifa? Kwa sababu sasa hivi nafasi mbili kwa ubingwa, lakini nafasi mbili shirikisho, na tunaona kama kesho mtashinda, mtashusha biashara, mtashika nafasi ya 4.
Sisi kama wachezaji jukumu letu ni kushinda kila mchezo. Haijalishi tutapata nafasi ya kwenda kucheza mashindano makubwa au vipi, lakini sisi jukumu lilotupeleka Dodoma ni kuhakikisha Dodoma FC inakaa sehemu nzuri. Kwa hiyo ili ikae sehemu nzuri inabidi tushinde michezo yetu yote. Kwa hiyo kila mchezo kwetu ni muhimu kwa pointi 3.
Kwa mnayatamani mashindano ya kimataifa.
Sisi hatutaki mashindano, sisi tunataka tushinde mechi. Kwa hiyo mashindano yatakuja mbele kama itakuwa nafasi hiyo tunayo. Maana sisi tunaweza tukashinda na wenzetu wanashinda. Je, tutaipata nafasi?
Bonus question? Naona mmeamua kumshambulia Mbwana Kibacha. Bonus question. Haya, kwa sababu ameuliza mdada na kukaribisha.
Mi nataka tu kufahamu nani anakosekana katika mchezo wa kesho na kwa sababu gani.
Ni swali la coach.
Yeah, excuse, samahani kidogo.
Coach msaidie kumjibu.
Napenda vile vile niwaweke vizuri next time kwa wote hapa. Swala la mchezaji ambaye anakosekana kwenye mechi huwa ni swala la daktari, lakini on the behalf of our doctor nitasema, sababu sio la kwetu walimu. Wachezaji ambao watakosekana kesho ni wengi, sababu tumesajili wachezaji 26, lakini wale wanaotumika sana ni watatu hawatakuwepo Kuna Salmini Oza ni majeruhi wa nyonga muda mrefu. Kuna goalkeeper Aaron Kalambo ana yellow card 3, pamoja na Mcha Hamisi ni majeruhi wa mguu. The rest of the player wote wapo. Tuko pamoja eh? Next time ask the doctor eh? Okay, thank you.
Sasa
Doctor anataka doctor, yani kwa kutanua we go.
sawa
Next time doctor atakiwe kuwepo.
mwalimu, wakati mwingine kwenye press ijayo, nani?
Yep.
Mimi ndo naongoza press jamani. Kwenye press ijayo tunachotakiwa kufanya unapokuja basi unakuwa umeshafanya consultation na doctor na kupa details hizo.
Naam.
Kwa hiyo ukifika hapa wewe ndo unakuwa mwakilishi wa daktari kwenye kutoa taarifa.
Wa daktari.
Asante sana na kutakia mchezo mwema.
Okay. Thank you.
Haya.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.